Huyu msichana anaitwa Kati. Mida hii yuko biza anafanya usafi ndani. Ghafla mlango unagongwa, anaingia mchizi mmoja hivi. Huyu mchizi anaitwa Felix, ni mpenzi wa dada yake Kati, ila huwa anamtamani na Kati mwenyewe. Akamzungukia kwa nyuma akamshika kiuno. Kati akamweka kofi. Unathubutuje kunishika? Umenipiga kofi na nitakupiga tena na tena. Tulia mtoto, unajua wewe mzuri eh? Sasa Felix huwa analelewa tu na dada yake Kati, na mchizi anamtambia mdogo wake kwamba dada yake anampenda, hawezi chomoa. Baada ya kutupiana maneno, mchizi akaondoka akaenda mpaka ofisini kwa dada yake Kati, Oma. Felix akaanza kumlipua Kati, yani uweze amini mdogo wako kanitongoza. Mdogo wangu wa miaka 15 kakutongoza? Ndiyo, tena kanitishia nisipokubali atanisingizia kwamba nilitaka kumbaka. Oma akashika simu akamtwangia Kati, acha kila kitu unachokifanya, njoo hapa dukani sasa hivi. Baada ya muda kidogo, Kati akaingia dukani. Dada yake akawa anamwangalia kama yuko sawa, akamuuliza niambie nini kimetokea. Kati akasema alitaka kunishika nikampiga kofi na akanitishia kama nisipolala naye basi atahakikisha na kupoteza wewe. Usiniambie unamwamini huyu muongo. Oma akasema vitu vyako vyote ulivyoviacha nyumbani nitakutumia, naomba funguo yangu. Wewe unamwamini mdogo wako badala ya mimi, si ndio? Nimesema naomba funguo ya nyumba yangu. Mchizi ikabidi atoe tu. Oma akamtoa mchizi pale dukani. Huku upande wa pili kuna mchizi anaitwa Jude, anabishana na baba yake kuhusu masuala ya kuoa. Mzee anasema kama utooa basi utopata ulisi wangu, mimi sitaki hela zako, nina hela zangu. Mzee akampa Jude miezi 6 awe kaoa, la sivyo atamtambua yeye ni nani. Dada yake Jude anaitwa Cindy akamkwapua jamaa waende shopping ili tu asiendelee kukwaruzana na mzee. Jude haamini tena kwenye mapenzi, hataki kabisa kusikia taarifa za kuoana. Cindy akamwambia mchizi kwamba mzee kuna ugonjwa unamtafuna, anatakiwa kufanya operation ambayo anaweza kupona ama kufa moja kwa moja, ndio maana anakuforce wewe uoe mapema. Mchizi sasa ndo ikamuingia akilini, akaelewa sasa, akakosa pozi kabisa, akampa funguo dada yake aendeshe, yeye hana mudi tena. Kweli bana, Cindy akashika usukani, wakaenda paka madukani. Katika kuzunguka wakadondokea duka la Oma, wakakaribishwa vizuri sana pale. Kati akamchukua Cindy kwenda kumuonesha nguo, Jude akabaki na Oma. Oma akamkaribisha kitu, akaanza kula story, wanacheka kabisa, yani kama vile wamejuana kwa miaka. Cindy naye akamaliza kuchagua nguo. Wakati malipo yanafanyika, mchizi akawa anamwangalia sana Oma mpaka dada yake akaliona hilo. Hii inaonyesha mchizi kavutiwa sana na Oma. Wakati wanarudi nyumbani, Cindy akawa anamuhoji kaka yake. Mchizi naye akawa anamwagika tu, kaanza kuwaza na masuala ya ndoa tena, kampenda kishenzi Oma. Cha ajabu alivyomfikisha nyumbani Cindy, yeye akarudi dukani kwa Oma. Oma akashangaa sana kumuona tena. Kuna kitu umesahau? Ndiyo, nilisahau kukuambia jina langu. Jina langu ni Jude na ningependa nikutoe tukapate lunch. Kabla hajajibu, Kati akatokea. Oh, umerudi. Dada yako yuko wapi? Kuna kitu mmesahau labda? Hapana, nilisahau tu kumuomba dada yako nimtoe lunch. Oma hakuweza kuchomoa, akabeba mkoba wake wakaondoka. Wakaenda mgahawa mmoja hapa mjini. Stori kaza wa kaza na nini, wanajuana taratibu. Mchizi akamuomba na usiku tena watoke kwa ajili ya dina. Oma hakuchomoa tena. Mida usiku Oma akajiandaa kwa ajili ya hiyo dina, akawa anamuaga Kati hapa. Sasa katika mazungumzo yao, Kati anamuita dada yake mama. Ni mazoea au ni mama yake kweli? Anyway, tutajua huko mbele. Huku nako Jude anamuaga dada yake, anaenda kwenye dina na Oma. Dada mtu akabaki anashangaa tu, mambo yanaenda haraka haraka. Baada ya kupata dina, mchizi akamrudisha Oma nyumbani. Wanaangaliana kijicho fulani cha kutamaniana. Oma akashuka akarudi ndani, mchizi akang'oa gari akasepa. Kesho yake mapema tu mchizi akaenda tena dukani kwa Oma. Leo hii kamletea msosi mdada na akamuomba kesho aje na Kati nyumbani kwake wapate chakula kwa pamoja, maana Cindy anamuulizia sana Kati. Oma akakubali, mchizi akaaga akasepa. Kesho yake mapema tu mida ya mchana, waalikwa wakafika eneo la tukio. Kati akanyoka kwa Cindy, wakaanza kucheza game kwenye iPad. Baada ya kupata chakula, Oma na Jude wakapata nafasi ya kuongea, wakawa wanaelezea stori za familia zao. Oma akasema baada ya wazazi wao kufariki ilibidi yeye apambane kumtunza Kati. Basi stori zikaendelea pale. Muda kidogo Kati akaingia akamsanua dada yake kwamba muda umekwenda sana, inabidi warudi nyumbani. Wakanyanyuka wakatoka mpaka nje, wakaingia ndani ya gari. Jude na dada yake wakabaki wanawasindikiza kwa macho tu. Mida usiku akiwa nyumbani, Oma akamwambia Kati kwamba nahisi Jude anataka kunioa. Kati akashtuka sana akasema, mama kumbuka umekutana naye huyu jamaa juzi tu hapa. Naelewa, ndo maana na mimi naogopa pia. Kati anaogopa sana dada yake kuingia kwenye mahusiano sasa hivi, kwa sababu wanaume aliokutana nao mwanzoni wote walikuwa mieyusho tu. Kesho yake Jude yupo ofisini, anakuja secretary anasema, samahani bosi, kuna msichana hapo nje anasema anataka kuonana na wewe. Jina lake anaitwa Kati, mdogo wake Oma. Mchizi akamwambia mruhusu tu aingie. Kati akaingia mule ofisini. Jude akauliza umepajuaje hapa? Kati akasema nimekuja kukuuliza unataka nini kwa dada yangu. Jude akamkaribisha akae kwanza. Kwa nini umeuliza hivyo? Najua kuna kitu nakitaka, matendo yako tu yanaonesha. Mchizi akasema nataka kumuoa dada yako, lakini humjui vizuri. Kati aliendelea kumbananisha maswali Jude. Mwisho kakampiga mikwara mchizi kwamba hawezi kumuoa dada yake. Kakanyanyuka kakasepa. Mchizi akabaki kapagawa. Alivyorudi nyumbani akamwelezea dada yake Cindy na akamwelezea Kati alichosema. Anaona kabisa atampa wakati mgumu. Kwa hiyo akamwomba sana dada yake aongee na Kati amshawishi asiweke kauzibe. Kweli bana, siku kadhaa mbele Jude akala goti, akaongea maneno fulani ya kuwaleta katikati, akatoa pete. Oma naye Akatoa mkono, jamaa akautia pete ya uchumba. Kwa hiyo kuanzia hapo wakawa wachumba rasmi. Oma alivyorudi nyumbani akampa taarifa Kati. Kati akapoteza vibe kabisa, bado amwamini Jude, anahisi ni wale wale tu. Oma akaanza kumshawishi Kati, akamwambia kwamba anampenda sana pia huyo jamaa, anajisikia sana amani akiwa naye. Kati akalegeza moyo, kama anakupa furaha basi haina shida. Wakakombatiana pale. Huku nako Jude akarudi nyumbani kwa vibe, anamuita Cindy, kakubali ni muoe. Hapo hapo mzee akaingia, ni nani huyo anaoa humu ndani? Mzee akasogea akakaa, akamuuliza Jude anamuoa nani? Mchizi akujibu, akaondoka sebuleni akaenda zake chumbani. Mzee akabaki anamuuliza Cindy, ni msichana gani huyo alomfanya Jude kubadilisha maamuzi yake? Cindy akasema utamjua tu muda ukifika. Natakiwa kujua kila kitu kumuhusu, anapokaa, kazi yake, familia yake, yani kila kitu nataka kujua. Baba utakutana naye tu muda ukifika, ni msichana mzuri hata hivyo. Mzee akawa anashangaa sana. Haya bana, miezi miwili baadaye Oma na Jude wakawa wanaanza kupanga mipango yao ya harusi, mabusu na nini, mapenzi yanawaka moto. Oma akiwa nyumbani wanachagua gauni la harusi na mdogo wake Kati. Katika kuangalia pale, Kati akasema, hivi ushamwambia ukweli? Ah, nitamwambia tu. Lini sasa? Muda wowote nitakaoamua. Mama, kama hutomwambia kabla ya ndoa basi hatakusamehe kabisa. Sawa. Vipi kama nitamwambia alafu akaahirisha ndoa? Jude hawezi kufanya hivyo, naamini atakuelewa tu. Hata hivyo yuko tofauti sana. Basi sawa, mimi nitamwambia. Kama hutomwambia mimi nitamwambia. Basi bana, siku chache mbele Oma akaenda kwa kina Jude, akawa anaongea na Cindy pale, anamuomba awe bridesmaid kama msimamizi hivi. Cindy akakubali. Oma akanyanyuka kufata simu yake vyumba vya juu. Jude naye akatokea akakaa na Cindy pale. Cindy akamwambia, huoni kama ndo muda wa kumwambia ukweli? Ukweli gani? Mwambie ukweli kwamba humpendi, we huamini tena mapenzi, unafanya hivi kwa sababu ya mzee tu. Jude akawa anamkataa, hemu achana na hayo mambo bana. Kumbe wakati wanaongea Oma hakuwa mbali, hivyo alisikia kila kitu. Akamuuliza Jude aliyoyasema Cindy ni kweli? Jude jicho likamtoka tu, majibu hana. Akanyanyuka na jikanyaga kanyaga tu. Huamini tena mapenzi, unaoa kwa sababu mzee wako anakufosi. Mzee anaumwa sana, kwa hiyo lakini mimi nakupenda kweli, nakupenda sana. We Jude unanipenda mimi, wewe unanipenda mimi. Akageuka akakwapua mkoba wake akasepa. Jude akawa anamfuata kwa nyuma, Cindy akabaki hana raha. Jude akamfuata Oma mpaka nje. Oma wa moto kishenzi, hataki kumuelewa mchizi. Akaivua na pete ya uchumba akamtupia jamaa, kisha akasepa. Mchizi akaiokota aamini kama kaachwa. Oma akafika mpaka nyumbani, akawa anampa taarifa mdogo wake Kati yaliyojiri huko kwamba mchizi ampendi, anafanya vile kwa sababu ya baba yake tu. Baada ya kusema hayo, Oma akaenda chumbani. Muda kidogo mlango ukagongwa. Kati kwenda kufungua, anaingia Jude. Wakati Kati anapambana naye pale, Oma akatokea. Mchizi akawa anaomba walau dakika 5 tu waongee, lakini Oma hakumpa nafasi, wakamtimua pale ndani. Bas bana, siku zikawa zinakwenda, Oma hana raha, analia tu. Mdogo wake Kati akawa anamtia moyo sana dada yake. Jude hakuacha kuja pale nyumbani, anajaribu sana kumuelekeza Oma, lakini Oma hakutaka kuelewa. Akamfungulia mlango mchizi akasepa. Yeye akarudi mpaka chumbani, akakutana na mdogo wake. Kati akawa anamwambia, nimesikia kila kitu na inaonekana nakupenda kweli, tatizo hajui ukweli. Kumbe hata hukumwambia, sikupata nafasi kabisa ya kumwambia. Basi nenda akamwambie. Vipi kama anipendi kweli? Si nitakuwa nimejisumbua tu? Hapana, hilo haliwezi kutokea. Hata kama likitokea tutakuwa poa tu, sie tushazoea maisha yetu. Wakakombatiana pale, huku Jude hana raha. Muda kidogo mlango unagongwa, mchizi akaenda kufungua, anakutana na Oma. Oma akaja hapa kumwambia kamsamehe na kumwambia ule ukweli ambao kila siku anaujadili na mdogo wake. Mzee akauliza, huyo ndo mchumba wako? Oma kutupa jicho kwa huyu mzee akapagawa. Wewe unafanya nini hapa? Unamjua babangu? Baba yako? Huu shetani ni baba yako? Ah, hapana. Akageuka akafungua mlango akasepa. Mzee akakazia miska juu yako katoto. Jude akaruka chapu kumfata. Wakafika mpaka nyumbani kwa Oma. Kati akawa anamwangalia dada yake huku anamuita mama kama kawaida yake. Jude akauliza, unamuita mama? Mama kumbe bado hujamwambia? Ah, sikupata nafasi. Wewe huyu ni mama yako? Kati akasema ndiyo. Jude, naomba utuache, nataka niongee na mwanangu. Uongee na mwanao kuhusu nini? Kuhusu mzee wangu. Baba yangu ni baba yake au? Kwa nini unasema hivyo? Namjua mzee wangu. Kalala na wasichana wadogo wengi sana. Ndio maana mama yetu akamkimbia. Alafu na wewe unamuita shetani. Alikufanya nini? Ndiyo, baba yako ni baba yangu na hakumforce mama yangu, alikubali mwenyewe, lakini bado ni shetani tu. Ndo tunapewa sasa story ilivyokuwa. Mama yake Oma kipindi hiko alikuwa anaumwa vibaya mno, ilihitajika naira 350,000 ili afanyiwe matibabu. Ukizingatia hali ya maisha kipindi kile kwa kina Oma ilikuwa ngumu sana. Alihangaika sana, mwisho akaenda kwa baba yake Jude kuomba msaada, maana mama yake Oma alikuwa anafanya kazi za ndani kwenye jumba lake la kitajiri, amuombe labda anaweza kumsaidia. Mzee akasema mimi nitakusaidia ila unipe unyama kwanza. Ilikuwa ngumu sana kwa Oma sababu hajawahi kuuza mwili wake, ila akafanya tu kwa sababu anataka amuokoe mama yake. Kweli bana, kikanuka mzee akakitupia ndani. Baada ya mikuno, Oma analia tu. Mzee akamshikisha cheki ya maokoto. Kabla hajaondoka, mke wa mzee akawafuma mule ndani, ila Oma akafanikiwa kutoroka. Kizee kilikuwa kinapenda sana wasichana wadogo. Oma naye kufika hospitali, daktari anampa taarifa kwamba mama yako kafariki dakika chache zilizopita. Alilia kishenzi mzee, lakini ndio hivyo, hakuna namna. Maisha yakaendelea. Oma akawa anaishi na anti yake, na baada ya wiki kadhaa Oma akawa anatapika dalili za mimba hizo. Anti akawa anamkagua, akagundua kweli ana mimba. Alijaribu kwenda kwa mzee kumwelezea kwamba ana mimba, lakini mzee akasema hamkumbuki, kwa hiyo aondoke tu. Alivyorudi nyumbani, anti yake naye akamfukuza pale nyumbani. Baada hapo, anasema alianza kuuza vitu sokoni, aliteseka sana mpaka alipokuja kumzaa Kati. Baada ya Judy kupata hiyo story, akaruka chap nyumbani. Alimuwashia sana moto mzee wake, ila baadaye wakakaa pamoja. Mzee akawa anakiri kila kitu alichokifanya. Cindy anamshangaa tu mzee wake. Kesho yake Cindy akaenda kuongea na Kati, maana ndo kajua kwamba ni mdogo wake kabisa wa baba mmoja. Kama kaa wao wawili waga wanaelewana sana toka kitambo, kwa hiyo makumbato mengi. Oma na Judy pia wakapata nafasi ya kuongea tena. Oma akalegeza moyo akakubali kuolewa tena na Jude. Siku kadhaa mbele, mzee akaenda golini kwa Oma, akaanza kumuomba msamaha pale, akawa anaonesha kujutia kabisa, lakini Oma hakumuelewa akamtimua tu. Miaka kadhaa baadaye, leo ni birthday ya Kati. Oma aliamua tu kumsamehe mzee na familia yote ikaungana. Muda huo Oma ana kitumbo tayari, mchizi alikitupiaga ndani hapa katikati, na hapo ndo nakuwa mwisho wa huu nyama unaitwa Stars and Blue. Dondosha maoni yako hapo chini, hakikisha una comment, tufike tena comment 1000 ili niwape unyama mwingine. Jiunge na kupata Telegram unapata movie zetu kwa mwezi mzima kwa shilingi 5000 tu. Tucheke kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Mimi hapa ni KONKA Konka. Nifuate kwenye mitandao ya kijamii natumia @iskonka kama unavyoona mkono wako wa kushoto juu hapo. Hii hapa ni E7 Beat, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.